Kwanza kwa kumalizia, unapomweka hapa Pacome hapa, unapoweka Jean Charles Ahoua, mtu ambaye aloipambania timu na nchi ni Jean Charles Ahoua. Pacome ameshindwa kuipeleka robo fainali timu yake uwanja wa Taifa, ameshindwa kuipeleka robo fainali Yanga, goli moja tu ameshindwa kulitafuta pale, lakini Jean Charles Ahoua ameipeleka timu fainali.
Pacome so alisema alikuwa anaumwa. Walisema alikuwa
Hebu angalia mtoto mdogo tena mwenye miaka, alafu unamfananishaje mtu mwenye miaka 36 na mtu mwenye miaka 22?
Kwa hiyo wanakosea, wanamfananisha Pacome na eh?
Haiwezekani, haiwezekani. Pacome ana experience kubwa, ameshacheza mpira sana, kashacheza Uturuki, Ufaransa, sijui wapi, kashazunguka. Hapa ligi yetu ana misimu mingapi? Si msimu wa pili au si wa tatu? Umeelewa?
Kama watatu.
Lakini Jean Charles Ahoua ameingia msimu mmoja, ameibeba timu mabegani, ameipeleka wapi? Fainali. Sasa wewe mtu aliyepeleka timu fainali mashindano ya CAF na mtu alioshindwa kuipeleka hata robo fainali timu yake ikaishia makundi, wewe unampa MVP nani?
Pengine watu wanaweza kuangalia utofauti wa Pacome.
Asante sana GB 64. Huyu mwana Simba mwenye mafaili. Unajua kitu kimoja labda mimi nijazie hapo hapo. Yanga wamechukua ubingwa, wana magoli nafikiri goal difference kama 73 something, Simba kwenye 56. Ukichanganya, ukipiga mahesabu, yani wameizidi Simba takriban magoli kama 3 na 4 na 10, 17 let's say. Roho inawauma, unajua roho inawauma kwamba inakuwaje golikipa bora atoke Simba, mfungaji bora atoke Simba, na wameongozwa kwa magoli. Unajua mpira haujajiwi hivyo, unajua mwache Charles Ahoua adeserve kuwa mfungaji bora. Haya, mtaani kwenye vijiwe vya kidigitali wanasema kwamba magoli mengi ya penati. Sasa tujiulize, hayo magoli ya penati, je, sio juhudi binafsi? Na kama sio juhudi binafsi, aliwezaje kufunga hayo magoli? Aziz Ki katika penati zote, ujumla wa penati zote alizopewa Aziz Ki kupiga kwenye ligi kuu amekosa penati tatu. Sasa ina maana kama sio juhudi binafsi, basi na Aziz Ki angefunga. Kwa hiyo kwenye ukweli lazima tubakie kwenye ukweli kwamba Jimmy Charles Ahoua ana deserve kuwa MVP, pia mfungaji bora. Imeisha.